Unayetaka kuolewa haraka au kuoa haraka, njoo kanisani kwetu. Sasa tangazo langu ni tofauti kidogo na matangazo mengine ambayo yamezoeleka. Yale njoo kanisani kwangu utapata gari, utapata mchumba. Namwona kijana mmoja kila akichumbia uchumba wake unavunjika. Oh, haleluya, Mungu aenda kufanya uchumba wako. Hapana, hapana, hapana. Uchumba wako unavunjika kwa sababu mtu alipokuchumbia, amekuchumbia, hujataka kuweka wazi maisha yako, hujataka kuweka wazi historia yako kwamba mimi kabla nilikuwa umenipenda unataka kunioa, lakini kabla ya kuokoka nilikuwa hivi na hivi na hivi na vile. Kwa hiyo mtu anavyokuchumbia, siku zinavyoenda mbele, kabla ya kufunga ndoa, anasikia hiki, anasikia kile, anasikia kile, bado sema hapana, hapana, huyu sio mwanamke wa kuoa, huyu labda nimdanganye, nimwambie tu nionjeshe ili nimpate tu kirahisi hivyo, lakini sio mwanamke wa kuoa, sio mwanamke wa kuweka ndani, kwa sababu vijana Mungu anawaona. Yaani hadi vijana kuna mwanamke wa kuzini naye wa kutuliza hisia za mwili, alafu kuna mwanamke wa kumuoa kumweka ndani. Jamani, wanawake tunadhalilishwa. Basi sasa kijana au binti unataka kuolewa kirahisi, njoo kanisani kwetu. Kwa sababu ukija kanisani kwetu utabadilika. Mfano mimi nilivyobadilika. Mimi hapa nilivyotangaza kwamba kijana atakayenioa atakuwa na bahati, sio kama nilikuwa nabahatisha, hapana, naangalia namna ibada zilivyosaidia na kupandisha thamani yangu. Sio tu sijawahi kuwa na mahusiano, sawa, ila nilikuwa na jizini, nilikuwa na tamaa, hisia chafu, mawazo mabaya, na nilifika wakati nikasema mimi nataka nimpate kijana mmoja tu ambaye niwe nizini naye, labda tutuliza mwili wangu. Pale ambapo nilikuwa natafuta tafuta huku na kule na kule, basi nikaangukia kwenye kanisa la Kikosi Kazi. Huko ndiko nikutana na wokovu ambao umekuja kunisaidia mpaka ninaposema sijawahi kuwa. Ni kweli kijana alikuwa kuwahi kunitongoza kijana, nikamwambia nimemkubali, akaona nimemkubali, nilikuwa nakataa nje na nakataa hawezi kuniingia tena siku nyingine, nakuwa na sura fulani ngumu ambayo kijana hawezi kuniingia tena siku nyingine. Lakini kule kujizini, yale mawazo mabaya, zile shoti zile, kushindwa kulala usingizi kwa sababu ya kumwaza huyu na yule na yule na yule, namshukuru Mungu sana ameweza kuondoa. Kwa hiyo unachokisema kwamba ukija kanisani kwetu utaolewa au kuoa kirahisi, kwanza utaolewa kwa sababu ya mtu, yani mtu atakuoa kwa sababu ya umuhimu wako, baada ya kufanya ibada kwa nguvu, kusimamia kwenye ibada, kwenye kazi, kusimamia kwenye kazi za mikono, kwenye kujisimamia pia kwenye matumizi ya kile kichache ambacho unakipata, lakini pia kwa kutuona sisi ambao tumeweza, na wewe utaweza. Kwa hiyo sisemi kwamba uje kanisani kwetu uolewe kwa kuombewa au kwa kutabiriwa, hapana. Njoo kanisani kwetu utabadilika kama nilivyobadilika mimi, basi utaolewa kirahisi au utaoa kirahisi bila kutabiriwa au kuombewa au kuwekewa mkono na mtu yeyote, na bila kupakwa na mafuta, kunywa mafuta yoyote.